Hivyo nakusikiliza.
Asante, asante Bwana Yombo.
Ehe, eh.
Sasa sisi ni kampuni tunajihusisha na swala la kutafuta watu. Ukipata watu wawili tunakuongeza unapata hela.
Au kwa umeona kuna kiwanda cha watu.
Hapana, mimi nimeona nikutafute wewe, wewe ni kijana mwenzangu na nipo hapa kukusaidia.
Ehe.
Sina nia mbaya wala siwezi yani cha msingi tu upate hela.
Eh. Aha, nipate hela.
Yani lengo ni hilo.
Kwa hiyo tunafanyaje kupata hela?
Yani hapa unatakiwa ulete 700,000. Mimi nimeagiza watu wawili.
Eh.
Watu wawili, mmoja anatakiwa alete 700,000 na mwingine 700,000. Alafu mimi nikipeleka hao 700,000 napewa 200,000. Na wewe ukitafuta watu wawili tena wakapatikana wakapata 700,000 700,000, wewe unapewa 200,000.
700,000. Ah, kwa hiyo ukaona mimi humu ndani nachimba hela nije nikupe 700,000.
Hapana, sio kuchimba hela. Yaani ile sisi kampuni yetu tunakuaga hatunaga mambo ya kufuatilia sana kuhusu hela. Maana mimi hapa sema na kweli nimetembea umbali mrefu sijapata mtu.
Hujapata watu wa 700,000.
Sijapata watu wa 700,000 kwa kweli.
Wewe unaona wa shilingi ngapi?
Mimi hapa nadhani wewe 700,000 unaweza ukatoa.
Naweza nikatoa.
Unaweza ukatoa ndio.
Na watu ulioagiza wengine mmeagiza watu bandari gani?
Hapana, watu hatujaagiza kutoka bandarini. Sema sisi tunachozingatia, ngoja nisogee kwa hivi. Sisi tunachozingatia ni kwamba yani wewe ukitoa 700,000, kwa mfano wewe ukitoa 700,000 unapata faida ya laki hizi 200,000.
Eh. 200,000.
Ndio maana mimi natafuta vijana kama wewe, wewe kijana mwenzangu, afu nakuona wewe kijana mzuri kabisa Msukuma.
Ehe, kwa hiyo hapo tunapata kwa haraka haraka nikileta watu wanne inakuwa shilingi ngapi?
Wanne tutakuwa na 800,000.
800,000. Tutakuwa umeleta wewe. Kwa hapo kuna 800,000, si ndivyo? Kwa haraka haraka 700,000. Kwa hiyo hapa natakiwa kwa hapa natakiwa nitoe shilingi ngapi?
Wewe unatakiwa utoe 700,000, afu watu wengine ukiwatafuta wao ndio wataleta ile 700,000 nyingine. Alafu unanipa mimi hapa naipeleka ofisini.
Nakupa wewe kabisa.
Sisi ni watu wa kampuni, hatuna longolongo.
Na nenda kamuite bosi wako.
Bosi hawezi kuja huku sababu sisi tunaenda kwa matawi, tunaitwa watu wa matawi.
Ah, nyie mnatembea na matawi.
Tunatengeneza matawi yani.
Mnatengeneza matawi. Miche kwa miti gani?
Yeah. Sio mije. Yaani wewe Yombo, unachotakiwa kuelewa ni kwamba sasa hivi wewe ni kijana unatakiwa utengeneze hela. Unavyokaa nyumbani hapo unakaa kwa mama yako eh?
Nakaa kwenye matawi.
Unakaa kwa mama yako au umetengeneza wewe mwenyewe nyumba?
Kila kitu nafanya kila kitu. Unataka nini wewe labda?
Yaani mimi nataka nikuulize kama unakaa kwenu hiyo jeuri hiyo, punguza jeuri hiyo ndugu yangu.
Nipunguze jeuri.
Punguza jeuri.
Na wewe katafute hiyo 700,000 mbinguni.
Mimi mwenyewe sio 700,000 mbinguni. Wewe Yombo, wewe ni kijana mwenzangu, acha dharau.
Wewe shida yako kula, shida nifungue ili ufanye nini?
Fungua basi hapo. Naomba basi hela kidogo.
Sijapika. Hakuna hela wala maji.
Naomba basi hata nani kidogo.
Nenda kwenye 700,000 kaombe.
Yombo. Yombo.
Wewe toa kiwingu hapo. Halo.
Yombo. Leta basi hata 300,000.
Sitaki.
Basi napunguza 100,000.
Wewe mpumbavu, toa mpumbavu hapo.
Leta basi hata 150,000 moja. Hey!
Toka hapo.
Yombo.
Nyonyo.
Mimi ndo naondoka, nipe hata 50,000.
Nenda, nenda mpumbavu.
Leta mmoja.
Nitakulamba bunduki wewe.
Kaa kwa mama yako.
Leta watu saba, nakupa 700,000. Wewe mwenyewe maisha yako 700,000.